Mtazamaji wa Richsports, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa inayokusogezea yale yote ya kimichezo yanayoendelea kuangaza kunako viunga mbalimbali, tukikuletea zile zote tamtam. Kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, nikupe pongezi juu ya hilo, lakini kama bado ndo kwanza unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, basi nikusihi tu bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu bila wewe sisi hatuna kitu. Ama kwa hakika Richsports hatunaga mbambamba. Sasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo hivi sasa kupitia msemaji wake Haji Sunday Manara ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 2 cha kutojihusisha na masuala yoyote yale yanahusika na soka kuanzia hapa nchini Tanzania, hali kadhalika hata katika nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, hali kadhalika pia akipewa faini ya shilingi milioni 20, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africans yenyewe ikitoa neno juu ya hukumu hiyo kuonesha kwamba kitu ambacho kafanyiwa Haji Sunday Manara sio kitu kizuri, bali ni kitu cha uonevu na vile vile ni kitu cha ukandamizaji. Ambapo Dar es Salaam Young Africans hivi karibuni katika tarehe ya Agosti 6, 2022 wanakwenda kuadhimisha siku kubwa kabisa ya mwananchi, ambapo katika siku hiyo hafla mbalimbali huwa zinatokea na mara kwa mara kunakuwa kuna washereheshaji tofauti. Sasa katika siku hiyo ya mwananchi mnamo mwaka huu ilitarajiwa kwamba Haji Sunday Manara awe ndiye mshereheshaji mzuri na mshereheshaji mahili kama alivyokuwa akifanya katika klabu ya Simba Sports. Sasa ilitarajiwa mwaka huu ama msimu huu aweze kusherehesha katika klabu hiyo ya Yanga, lakini tayari amekwisha fungiwa kwa miaka 2 kutojihusisha na masuala yoyote yale yanayohusika na soka. Sasa macho yote hivi sasa yakiwa yanaelekezwa kwa aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye huyu aliacha kibarua hicho mara baada ya kuja kwa Haji Sunday Manara. Huyu si mwingine basi nikimzungumzia mzee wa Wape Salam, huyu ni Antonio Nugaz, ambaye huyu alikuwa ni afisa mhamasishaji katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans na kutoa ahadi mbalimbali, na mara baada ya kuja kwa Haji Sunday Manara kibarua chake kiliweza kuotambawa na kupewa Haji Sunday Manara, ndo akawa ni msemaji, hali kadhalika pia akiwa ni afisa mhamasishaji katika klabu hiyo. Hivi sasa klabu hiyo ikiwa haina msemaji, wakiwa wanaendelea kumpambania Haji Sunday Manara ili mradi arejee katika kibarua chake ili sherehe hiyo iweze kufana, lakini katika siku zilizobakia inawezekana wasiweze kumpambania katika siku hizo zilizosalia ili aweze kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika siku ya hafla ya mwananchi ili aweze kuwa mshereheshaji na shughuli hiyo iweze kufana vizuri zaidi. Sasa Yanga pengine wanaweza wakamrudisha tena mzee wa Wape Salam, huyu ni Antonio Nugaz, ili aweze kuwa afisa mhamasishaji, hali kadhalika hata kuwa ni msemaji pia, na aweze kuziendesha hafla hizo akiwa kama mshereheshaji katika siku hiyo ili shughuli hiyo iweze kufana. Ama kwa hakika wao wenyewe wamesema kwamba siku hiyo itakuwa ni siku kubwa, siku ya aina yake, siku ya mabingwa, mabingwa wa nchi, wa mabingwa wa kihistoria wa mara 28 katika kombe la ligi kuu soka nchini Tanzania bara. Sasa je, Antonio Nugaz atafanikiwa kujiunga na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, ama je Yanga wataweza kumrejesha Antonio Nugaz kuwa ni afisa mhamasishaji, huku ikiwa yeye mwenyewe bado hajatoa kauli rasmi kuonesha kwamba yuko radhi ama la, ingawaje wengi wamesema kwamba hawahitaji Antonio Nugaz arejee hapo mara baada ya kumshika akili na kusema kwamba hicho ni kibarua cha muda mfupi tu, endapo Manara muda wake ukiisha basi anaweza akatelekezwa kama alivyotelekezwa hapo awali. Lakini yote kwa yote, yeye mwenyewe ndio muamuzi wa mwisho, na Dar es Salaam Young Africans bado wanasubiriwa kutoa tamko rasmi juu ya Antonio Nugaz kama je anaweza akachukuliwa kuwa afisa mhamasishaji kama ilivyokuwa hapo awali, ili kuweza kuzifananisha ama kuweza kuzifanya hafla zao za siku ya mwananchi kuweza kupamba na kuweza kufana kama ilivyokuwa hapo awali, ambapo hivi sasa Haji Sunday Manara ameshahukumiwa kifungo hicho, huku akiendelea kuhangaika kukata rufaa juu ya kesi hiyo na kuona kama inawezekana kusamehewa baadhi ya vifungo ikiwemo kusamehewa kifungo cha miaka 2 ama kupunguziwa faini ambayo hiyo Ni shilingi milioni 20. Sasa yote kwa yote, endelea kusalia na Richsports, tuendelee kukujuza yale yote ya kimichezo yanayoendelea kuangaza kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Usisahau kusubscribe mtazamaji, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia vile vile usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa tayari ushajiunga moja kwa moja katika familia kubwa ya wanamichezo wenzako ya Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.